Bana, ni taarifa ya kusikitisha kidogo kwenye klabu ya Yanga. Ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza namna hiyo baada ya mchezaji tegemeo kweli kweli, mchezaji ambaye anasifika kwa mikimbio mizuri kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwa maana ya teka la boli namba 9 wa hatari kweli kweli, Prince Mpumelelo Dube. Sasa ni rasmi, Dube hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao, na Dube ameamua kurejea nchini kwao Zimbabwe. Amesaini tayari mkataba na timu ya Hard Rock FC ya pale Zimbabwe. Hizi ni taarifa za kusikitisha kidogo. Dube alikuwa ni kipenzi pia cha wanayanga. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha. Uko vizuri kaka?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo, silalamiki, Mungu ni mwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu E bana, mimi nimesikitika kweli kweli baada ya kupata hizi taarifa za Prince Mpumelelo Dube kurejea kule kwao Zimbabwe na kuachana na klabu ya Yanga.
kabisa kabisa.
Taarifa zinaeleza ya kwamba yeye ndiyo ambaye ameomba mkataba wake usitishwe ili akatafute marisho sehemu nyingine, lakini taarifa zinaeleza hayo yanazungumzwa baada tu ya kutengenezewa heshima mchezaji, lakini Prince Mpumelelo Dube walitaka Yanga kusitisha mkataba baada ya kuisha kwamba Young Africans hawakutaka kuendelea tena kumwongezea mkataba. Yani mkataba wa Dube umeisha, Yanga kutaka kumwongezea mkataba. Sasa ili kutengeneza heshima ikatengenezwa scenario kwamba mchezaji ndio ameomba kuondoka asiongezewe mkataba mpya. Lakini inasikitisha.
Yeah, of course ni kweli. Na ukiangalia Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji kipenzi kwa mashabiki wa Young African, lakini kubwa zaidi ni mchezaji ambaye anapendwa zaidi na Ghalib Said GSM, ambaye naye pia amekuwa ni kipenzi chake, anampenda kwelikweli mchezaji huyu. Lakini pia amekuwa na urafiki wa karibu sana na Engineer Hersi Said na alikuwa akimshabikia toka akiwa anaitumikia timu ya Azam FC. Kwa hiyo kwa kuondoka kwake ndani ya Young African kuna doti nyingi sana ambazo zinaweza zikaweka kumbukumbu ya dhahabu toka itumikie Young African. Tunaona amekaa misimu miwili mfululizo ndani ya Young African akiwa ameshiriki katika mafanikio makubwa ya kuweza kushiriki kimataifa, kufika robo fainali, lakini pia ameweza kushiriki katika mafanikio makubwa ya kuweza kutoa ubingwa katika maisha yake yote akiwa ndani ya Young African. Amechukua ubingwa wa FA, lakini pia amechukua ubingwa wa NBC Premier League mara mbili mtawaliwa, na pia amekuwa second top scorer katika misimu miwili yote ndani ya timu ya Young African. Kwa hiyo ukiyazungumzia mafanikio yake ndani ya klabu ya Young African unaona kwamba yanaweza kuconnect dot ya kuweza kupendwa zaidi. Lakini mbali ya yote hayo unakwenda kuangalia mahitaji ya timu kwa kuelekea katika msimu mwingine unaofuata, na ndio maana nilikuwa nikisema kwamba kuelekea misimu miwili mbele sioni maisha ya Dube yakiwa yanaweza kusurvive vizuri ndani ya Young African. Nilikuwa naiona nafasi yake ikiwa inaweza kufunguliwa mlango wa out, na ndivyo ambavyo ipo, na kwa sasa anarejea nchini kwao Zimbabwe, ambapo huko amekuwa na heshima kubwa. Utafahamu kwamba toka ajiunge na Young African ndipo ameweza kupata nafasi ya kwenda kuitwa timu ya taifa. Amecheza AFCON, lakini pia michuano mingine ya FIFA ameweza kushiriki akiwa mchezaji wa Young African, ambapo mbali na hapo huko nyuma alikuwa anakosa nafasi akiwa Azam FC. Na moja ya sababu ambayo ilikuwa inampush kwenda Young African, mojawapo ya visababu ilikuwa hiyo kwamba kuweza kuhusishwa kwenye timu ya taifa, kwamba hata benchi la ufundi ya timu ya taifa ilikuwa ikimhusisha kwamba wanacheza kwenye timu ambayo haina ushindani wa kimataifa, tunashindwa kuuona uwezo wako, tafuta timu ambayo ina ushindani mkubwa wa kimataifa na ndani, na ndipo alipoweza kwenda Young African. Kwa hiyo Smiling Killer watamkumbuka kwa mengi sana wana Young African, watamkumbuka pia NBC Premier League. Anaondoka akiwa na kumbukumbu isiyokuwa nzuri kwa upande wake, kwamba mbali ya kwamba kuwa mshambuliaji kinara akiwa Azam, mshambuliaji kinara akiwa Young African, lakini hajapata historia ya kuweza kuondoka na kiatu katika msimu wowote ule, na hii yote inatokana na kuweza kukutana na wakati mgumu wa majeraha, hususan alipokuwa pale Azam alikuwa akikumbana sana na adha ya majeraha. Kwa hiyo yote katika yote ni kwamba kwa sasa Young African ya maisha na Prince Mpumelelo Dube yamefika mwisho, na tutegemee kuweza kuona sasa maisha mengine na wachezaji wengine wakiwa wanakuja ndani ya Young African. Na ni heshima kubwa sana imeweza kujengwa kwamba Prince Dube ameomba nisiongezewe mkataba ili niweze kutafuta changamoto sehemu nyingine, Bwana Cisco.
Na hii inaonyesha wazi alijitathmini na kuona kwamba hatoshi ndani ya klabu ya Yanga. Sawa, Dube amekwenda, lakini Peter Shalulile na yeye amegoma kuongeza mkataba ndani ya timu ya Mamelodi Sundowns. Mali hii inazagazaga. Young Africans wanahitaji mchezaji wa aina hii kwa maana ya Peter Shalulile. Ama Young Africans wanataka wachezaji zaidi kabisa, kwa sababu usajili wa mwaka 2026-27 wa Young Africans. Bro, tema mate chini.
Ya, ni kweli.
Yanga kwanza wamekwenda Amerika huko kutafuta wachezaji. Takuja hapa pia kupiga. Yanga wanabadilisha kabisa upepo wa usajili msimu huu.
Ndio.
Nakupa hiyo, baki nayo.
Sawa.
Lakini tumtazame Shalulile. Yanga vipi, wapite naye kama kipanga ama waachane naye? Wachezaji aina kina Shalulile hawafai Young Africans na hawawezi kuwapa wanachokitaka.
Of course ukiangalia kwa Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na michezo ya Kiafrika na ligi ya Afrika kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba ukimpeleka shirikisho, ukimpeleka CAF Champions League, ana uzoefu wa kutosha. Ameweza kucheza kwa muda mrefu sana akiwa pale Mamelodi Sundowns. Kama sikosei amecheza kwa takriban miaka 6 akiwa pale ndani ya Mamelodi Sundowns, na mkataba wake umekuwa umekwisha kabisa kufikia Juni 26, Juni 30 ndo mkataba wake ulikuwa umemalizika kabisa ndani ya Mamelodi Sundowns, na hawezi kuongeza tena mkataba mwingine, na ameweza kufunguliwa mlango wa kwaheri. La ukiangalia katika michezo ambayo ameweza kuicheza, ameweza kucheza michezo 227. Katika michezo hiyo 227 ameweza kuscore magoli 107. Na ukiangalia katika magoli yote ambayo ameweza kuyafunga, kwa maana kwamba ukijumlisha magoli yote kwenye Champions League, ukijumlisha kwenye michuano ya ndani ya Afrika Kusini na kwenye ligi, magoli yake yanafika magoli 168, ambapo ukija kuangalia ana takwimu nzuri sana ya kuweza kufunga. Lakini ikumbuke kwamba huyu ni mchezaji ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo ukimpata kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza akitokea pembeni, akiwa katikati akiwa nyuma mshambuliaji, akawa na madhara makubwa zaidi, inawezekana pia akaenda kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo na ukiangalia umri aliokuwa nao mpaka hivi sasa ni miaka 32, ambapo kwa aina ya mpira wa Afrika na anapokuja Afrika ya Mashariki kwa umri huu ana uwezo wa kuweza kushindana zaidi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Khalid Aucho hadi anaondoka Young African alikuwa na miaka 33. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa timu kama Young African kama watahitaji huduma yake, tafsiri yake ni kwamba sio mchezaji ambao wanaweza wakampa project ndefu, watampa project fupi kwa ajili ya kuweza kutengeneza experience, lakini pia kuweza kutengeneza thamani ya kikosi ndani ya kikosi cha Young African. Lakini sio mchezaji ambaye unaweza ukamtemu kwa miaka 4, miaka 5, miaka 3. Sana sana umeenda naye miaka 2, mwaka mmoja. Na hiyo nafikiri kwa upande wa Young African tayari wameshajiashua kwamba msimu ujao watakuwa CAF Champions League. Kwa hiyo lazima waweze kupata wachezaji ambao watakuwa na kaliba ambayo inaweza kuendana na misukosuko ya CAF Champions League. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia kwamba Peter Shalulile anastahili kuja Young African kwa sababu sasa hivi ni free agent, mimi nasema yes, tena big yes, kwamba anastahili kuja kutokana na namba zake zinashawishi magoli 107 kati ya mechi 228.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu performance yake ni takribani asilimia 48 kwenda asilimia 50 ya performance ya mechi zote ambazo ameweza kuzicheza. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba mtu ambaye anafika nusu ya performance yake katika ufungaji wa magoli na sio mshambuliaji kinara, basi unaona kabisa kwamba huyu Anastahili kuja kuitumikia timu kama Young African. Kwa kwangu mimi ni big yes kwamba anaweza akawa sehemu sahihi ya kuweza kuwafaa Young African, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zinatembea tembea sana, Young African wanazunguka zaidi na kwa sasa wamejikita zaidi katika nchi ya Afrika Kusini, lakini pia wamefika hadi Venezuela. Kuna mchezaji ambaye wanamhitaji kule, anacheza ligi daraja la pili na amekuwa na viwango bora sana. Nafikiri huyo tutakuja kumpiga vizuri zaidi akiwa anajitegemea mwenyewe, ili tuweze kumdadavua namna ambavyo ameweza kushiriki katika magoli mangapi, ana nguvu zaidi mguu gani, anacheza position gani, jezi yake ya mgongoni anapenda kuvaa jezi namba ngapi, na hiyo jezi pale Yanga anayoivaa je, atakubali kuivua? Tutakuja kupiga katika kipindi kinachofuata, Bwana Cisco.
Haya ni mwamba kweli kweli huyo Steven Mapunda Garincha. Bado niko naye, tunaendelea kuzichambua taarifa za michezo na burudani hapa hapa studio, zikiwa zinapatiwa pia nguvu kubwa mno na Vini Nkolomboka. Vini Nkolomboka, tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Pata sasa ili uenjoy, upate test ya rithi yenye radha mulua kweli kweli. Mchanganyiko wake ni mzuri, kuna asali, tangawizi, pilipili manga, lakini pia kuna chai na vanila. Hapa unapata kitu kizuri kweli kweli. Hii bwana, usisubiri kusimuliwa, nenda kaagize dukani upate, upige ili uone utofauti. Vini Nkolomboka kwa sasa iko vizuri kweli kweli, na ndio maana tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, na hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.
Masalam.